Tena wakati mwingine na kukaribishwa mpendwa mtazamaji wangu katika kipindi chetu pendwa cha Mwanamke na Uzao Wake. Naitwa Dr. Annie Allister, mke wa Kuhani Allister Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi. Tukiwa katika mwendelezo wa kipindi cha kizuri cha Mwanamke na Uzao Wake, wacha tukaribishe Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatufundisha. Yesu Kristo anasema kwamba nawapa Roho Mtakatifu atakayewajulisha yote. Haneni ya kwake Roho Mtakatifu, bali ananena yale yanayotoka kwa Baba na yale yanayotoka kwa Mwana. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu ndiye tunayemkaribisha, ili pale anaponena tujue kwamba ni yeye anatujulisha yanayotoka kwa Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika ukuu wa jina la Yesu Kristo tunakaribisha na tunahitaji msaada na uongozi wa Roho Mtakatifu. Wewe wajua udhaifu wetu, na pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi chochote. Roho Mtakatifu, karibu katika jina la Yesu Kristo mahali hapa katika kipindi hiki pendwa, kwa ajili ya kila mwanamke, kwa ajili ya kila mzao wa mwanamke, katika jina la Yesu Kristo, ili kupokea hekima na ufahamu na maarifa ya kujua kujenga yale ambayo yalibomoka. Kwa jina la Yesu Kristo, karibu wewe ambaye ni mjenzi mkuu Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye pia ni jiwe kuu la pembeni, msingi ulio imara, ukatusimbike na kutuweka upya katika utukufu wa jina linalopita majina yote, Yesu Kristo. Haleluya. Wakati mwingine tena, ndugu mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hiki katika jina la Yesu Kristo, tunalo neno wakati huu wa kujifunza katika Zaburi 139. Tunajua kwamba katika Mithali sura ile ya 14 mstari wa kwanza, ikiwa ndio msingi wa neno letu kwa habari ya kujenga nyumba, anasema mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe, aliye mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke ana uwezo wa kujenga, mwanamke ana uwezo pia wa kubomoa, kwa maana Mungu ameweka nguvu ya kipekee sana katika habari ya mwanamke. Ndiye anayeweza kujenga, ndiye anayeweza kubomoa pia. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa kukosa hekima tulikuwa wapumbavu, tulibomoa tangu kwenye bustani ya Eden, tulibomoa sana sana sana. Tutaenda kuangalia jinsi gani tulibomoa, lakini pia tunao hekima leo kama anavyozungumza katika Mithali sura ya 8. Yesu Kristo anatuambia mimi ni hekima, mimi ni ufahamu, mimi na nguvu. Anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake. Kwa hiyo kwa mikono yetu tuna uwezo tena wa kujenga tulioyabomoa wenyewe. Wakati huu tunaenda kujenga, na neno lake ndilo haswa, ndilo msingi wa yote. Katika neno hilo tutaangalia Zaburi 136 baadhi ya mistari, lakini ningependa wewe usome kwa ujumla Zaburi yote 139 uone uzuri wa uumbaji ambavyo Mungu alifanya, na je, mwanamke umeweza kubomoa katika hayo ambayo ya kushangaza Mungu ameyafanya katika miili yetu katika uumbaji huo. Neno linasema katika ule mstari wa kwanza na wa pili, Zaburi 139. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Tutaruka tena, tutaenda mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote. Chuoni mwako ziliandikwa. Sikia, kila ambacho kimeungwa kwenye mwili wetu, iwe ni mfupa, iwe ni nyusi, iwe ni ukucha, iwe ni damu, iwe ni chochote unachokiona, chochote unachozani kwamba ni kidogo, mbele za Mungu vimeandikwa vyote. Viko kwa makusudi, na vyote vimeandikwa, na vyote viko kwenye kitabu chake. Hapa nasema mifupa yangu haikusitirika kwako. Mifupa, hakuna mfupa ambao Mungu haujui, kwako na kwangu. Lakini pia nasema viko chuoni mwako, ziliandikwa zote pia, zote. Ndio maana nazungumza kwamba hata unywele ukidondoka anajua kwamba sasa hivi kuna mganga fulani kapelekewa unywele wa fulani, sasa hivi kuna mshirikina fulani kaenda kanyoa nywele za mtoto za mtu za fulani. Kwa hiyo zikianguka, kwa sababu anajua idadi ya nywele. Na tena nazungumza katika neno hilo kwamba ziliandikwa zote, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Siku za kuishi kwako, siku za kuishi kwangu zimeamriwa na Mungu, kwamba miaka mingapi huyu mtu wangu ataishi na miaka mingapi atakuwa ameondoka. Kuanzia tarehe ya kuingia zimeamriwa kwamba aingie duniani tarehe hii na atoke duniani tarehe hii. Ndio maana kwenye kaburi la kila mmoja huwa inaandikwa tarehe ya kuingia Na tarehe yake ya kutoka. Alizaliwa tarehe hii, aliondoka tarehe hii, alikufa tarehe hii. Hiyo yote ni kwa sababu mbele za Mungu zimeamriwa kwamba huyu namleta, atalitumikia kusudi hili, ataingia kwa kupitia malango ya familia hii, kiuno cha mwanamume huyu, tumbo la mama huyu, atatoka tarehe hii, ataondoka na ataenda hivi na hivi, atafanya 1, 2, 3, na siku zake zitaondoka, zitaishia hapa na katika ardhi hii. Kwa hiyo zimeamriwa, sio zimewekwa, zimeamriwa hivyo mbele za Mungu. Mungu kaziratibu na zimeamriwa kwamba muda wake utakuwa hivi na ataondoka. Kwa hiyo anasema hizo siku zimeamriwa hata kabla hazijawa, kwamba mwakani, tarehe fulani, muda fulani, kuna mtoto fulani, kuna mtu fulani, kuna mtume fulani, kuna nabii fulani, kuna rais atazaliwa. Haleluya, haleluya. Zimeandikwa zote, tena zimeamriwa ni siku gani za kuishi. Na kwa hiyo anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Sasa katika huo uumbaji, nataka mwanamke, mimi na wewe mwanamke, kwa habari ya huo uumbaji ambao hapa tunaona mtunga Zaburi anasema nitakushukuru kwa jinsi ambavyo nimeumbwa, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, jinsi ya ajabu ya kushangaza, jinsi ya ajabu ya kustaajabisha. Nitakushukuru. Nataka tuangalie mimi na wewe mwanamke, mioyo yetu katika habari ya uumbaji huo ambao Mungu ameandika na ameziweka na akaziamuru. Moyo wako, namna yako ya huo uumbaji, tumejaribu kutafakari, tuna shukrani gani katika hayo ambayo Mungu ameyaumba? Kila ambacho amekiweka katika habari ya mwanamke tofauti sana na mwanamume. Muonekano, umbo, viungo na kila kitu ni tofauti kabisa. Haleluya. Jinsi huo tofauti huo, tuna shukrani au tumemlaani? Tuna shukrani au tumemtusi, tumemtukana, tumemlaani? Huyu tunazungumza kwamba anasema kwamba nitakushukuru. Moyo wake ukiwa umeshukuru, moyo wake ukiwa na sifa mbele za Mungu kwa jinsi ya ajabu ambayo umeniumba, kwa jinsi ya ajabu ambavyo umeniweka, kwa jinsi ya ajabu ambavyo unajua jinsi gani mifupa yangu inatenda kazi, jinsi gani tumbo sasa hivi nimekula chakula kinaendelea huku ndani, jinsi gani ambavyo nimelala pumzi bado inaendelea, oksijeni zinapita kwenye mapafu, kwenye moyo, jinsi gani kunaendelea huko mchanganyiko, sumu nyingi zimeingia na lakini wewe unazitoa bila hata mimi kujua kama sumu fulani iliingia zinaondokaje, hiki kiliingia, hiki kinatoka, jinsi unavyo balance, hivi vimezidi, hivi vimepungua. Hayo yote huyu mtunga Zaburi anasema mimi nitakushukuru. Tunapokuja kwa habari ya wewe mwanamke, hapo ndipo napotaka tukae sawa, tuweke sawa. Je, katika yale ambayo mwanamke tunayatenda juu ya huu mwili ambao Mungu ameumba kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kushangaza, kwa jinsi ya kustaajabisha, ni kweli kwamba tuna appreciate, tunaleta mbele za Mungu ile heshima, kuheshimu ule uumbaji? Ni kweli kwamba tuna represent ile hali ya kusema kwamba hii ni shukrani kwa jinsi ambavyo nimeumbwa, kwa sababu matendo yenyewe yanaweza kadhihirisha kwamba tunashukuru, tuna appreciate, kwamba tunaridhia, yani kwamba tunafurahia, tunamheshimu, tunaheshimu vile Mungu ambavyo ametuumba, au tunamdharau, au tunamtukana, au tunamkashfu, au tunanajisi vile ambavyo tunafanya. Je, tutaenda tupite tuangalie kwa sehemu ili tuone kwamba ndivyo Mungu tunamfurahisha, au zaidi sana tunamfanya Mungu ageuke na afiche uso, au wakati mwingine hata ajutie kutuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikusudia kwamba huyu fulani nitamfanya awe mnene, nitamfanya awe mrefu, nitamfanya awe mweusi, nitamfanya awe mwembamba, nitamfanya awe mweupe, nitamweka kipilipili, zimeandikwa. Hizo zote zimeandikwa kwamba yuko fulani nywele zake ni kipilipili, yuko fulani yeye ni mfupi, yuko fulani huyu ni mweusi, yuko fulani yeye ni brown, yuko fulani huyu ni mweupe. Hizo zote zimeandikwa na hakuna kinachobadilika asijue kwamba kimebadilika. Ndio maana anazungumza katika neno lake katika habari ya Luka 12:7, anasema hata idadi ya zile nywele anazijua. Nyusi kwa nini zipo? Zote zimeandikwa. Ni kama vile makampuni yanayotengeneza magari kwamba anajua kwamba ametengeneza BMW imeundwa undwaje, vifaa vyake vyote. Ukienda kwenye nani yao watakwambia kwamba hii imeundwa na hiki na hichi na hichi na hichi na hichi na kinatenda kazi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Mungu ni zaidi, kwa sababu huo ni mfumo wa mwanadamu ambao huo, hayo yote ni maarifa na ufahamu kutoka kwa Mungu, ndiye aliyetuumba kwa mfano wa sura yake. Huo ufahamu umetoka kwa Mungu, yeye ni ana ufahamu zaidi ya hayo. Sasa katika huo ufahamu, Katika vile ambavyo ameviumba, kwamba kwa fulani kuna kipilipili, kwa fulani kuna weusi, kwa fulani kuna nyusi ziko hivi, kwa fulani kuna kope ziko hivi, kwa fulani kuna mguu umeenda hivi, kwa fulani kuna pua iko hivi nene nyembamba, vyovyote vile, wherever the case iko hivyo. Kwa sababu kuabudu sio haikuko kwenye kuimba mdomoni na kusema tunakuabudu, tunakuabudu. Kuabudu kuko katika hali ya kwanza ya kuheshimu kile ambacho Mungu aliye mtakatifu, Mungu aliye juu ya yote, Mungu aliyejaa utukufu, yeye anayeketi mahali pa siri, anayeketi kwenye kiti cha haki, kile ambacho amekiumba, maana amekiumba katika utakatifu, yeye ni mtakatifu. Na vile alivyoviumba sasa, vile alivyoviumba alivibarikia, alivibarikia. Na vyote alivyoviumba vilivyobarikiwa, hivyo vyote ndivyo vinavyotufaa sisi, ndivyo vinavyotufaa. Kila alichokiumba amekiumba katika haki, amekiumba kikiwa katika ukweli, amekiumba katika utakatifu, amekiumba kikiwa kimekamilika, hakijapungua. Sasa kwa nini tunakuja huko kwa habari ya mwanamke? Je, tunamwabudu kupitia ule uumbaji? Tunamwabudu yeye naye aliyetuumba anajua kwamba tunapokuja mbele zake, tunapoishi katika mili ambayo ametuumba, ambayo pia ni hekalu la Roho wake Mtakatifu, tunaheshimu. Hiyo ni ibada ya kwanza, kwa sababu ndivyo anavyozungumza katika neno lake Warumi 12 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Anazungumza kwamba katika namna hiyo ya kutoa huo mwili ni ibada yenye maana mbele za Mungu, kwa kuacha kuifuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo basi tunapokuja na kuendelea na kujua kwamba jinsi Mungu alivyotuumba katika ukamilifu, akaweka rekodi zetu zote. Ninapokuja kwa habari ya mwanamke na kuangalia jinsi ambavyo mabadiliko tunalazimisha, ni matusi, ni kumkashifu Mungu. Elewa kwamba kila ambacho Mungu amekiumba, tunapokiondoa, tunapokipunguza, tunapokibadilisha, kwanza unamleta shetani amsute huyo muumbaji. Anamwambia, umeona kile ambacho umemuumbia, kile ambacho umemweka, kile ambacho umemfanyia hakioni. Ni kama wewe vile umempeleka mtoto shuleni, ukalipia na ada nzuri, alafu mtoto akakwambia, hii shule mimi kuna haja gani ya kusoma, akaenda akavuta bangi. Ni mfano huo jinsi ambavyo mzazi unaumia. Sasa hii ni zaidi ya bangi, kwamba Mungu ameweka nywele vizuri, na hiyo yote ni makusudi yake, kwamba hizi ziwe za kipilipili, hizi ziwe za rangi hii, hizi ziwe za urefu huu, hizi ziwe za namna hii, rangi ya huyu, macho ya huyu, pua ya huyu, unene wa huyu au wembamba wa huyu, urefu au ufupi, hayo yote ni katika hali ya kupamba, ili mabadiliko hayo ndio yanayofanya watu washangane na kushangaza hiki na hiki na kuleta mvuto. Hizo rangi tofauti hizo ndio mvuto, ndio uzuri wenyewe. Wewe fikiria dunia nzima ingejaa maua meupe tu, usingeona kama kuna uzuri. Vivyo hivyo hata kama watu wote wangekuwepo weupe tu dunia nzima, ni kwamba kila unayemwona ni mweupe tu, ni mweupe tu, wote wafu warefu tu, au wote wafupi tu, au wote ni vibonge tu, vinene tu, usingeona ladha, usingeona uzuri. Lakini Mungu ameweka hiyo yote, ladha tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, nywele tofauti tofauti, kwa utukufu wake, ili huyu akiona anashangaa, kumbe kuna nyeusi, kumbe kuna nyeupe, kumbe kuna nyekundu, kumbe kuna hii. Ndio uzuri huo. Kwa hiyo unapobadilisha, unapotia mkono wako ukaondoa kile alichoweka, kama ni cheusi alafu ukaweka cheupe, ina maana umeingiza mkono wako. Ulikuwepo wakati anaomba, unajua nini alichokiweka pale, unajua kusudi lake, unaweza ukabadilisha wewe kazi ya Mungu aliyoifanya. Nywele alizoziweka kipilipili unaweza ukazibadilisha, na hiyo ndio kubomoa, na hiyo ndio hali ambayo tunaona kwamba ndio upumbavu tunaotakiwa tujue. Huo ndio upumbavu, na katika upumbavu huo tunakuwa tumejiwekea laana katika mwili ambao Mungu aliumba katika utukufu na akabariki tena kwa mfano wa sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumefanya hivyo, hebu angalia kwa mfano kwa habari ya nyusi. Siku moja nilishangaa na nijisikia aibu, nijisikia vibaya pia. Kuna kijana ambaye pia tuko naye kwenye professional moja katika habari za kazi, akawa ametuma kwenye status yake nyusi hizi za midoli, ina maana kwamba wanawake ambao wanatumia kujipamba, akaituma ikiwa imechanika chanika, imeraruka raruka. Akasema jamani, tunauliza hii nyusi kuna mwanamke kapoteza.
Fikiria hata wanaume wanavyoona kwamba ni upumbavu wa namna gani, kwamba mtu kushindwa kuheshimu nyusi ya thamani ambayo Mungu amemuumbia, akaanza kutafuta midori, makope ya namna ya mapaka, makope ambayo hata hayaeleweki, yaliyotengenezwa huko, mambo ya laana, akajiwekea tena kwa maumivu na hali fulani, eh? Yaani hao wanaume wenyewe pia wanashangaa kwa habari ya wanawake, wanashangaa na pia kutokujiamini na kujiudhalilisha. Yaani huko ni kutokujiamini kwamba sijatoka mpaka nipake wanja, sijatoka mpaka niweke nyusi, sijatoka mpaka niweke lipstick, sijatoka mpaka nipake sijui na nini na nini na nini. Huko ni kutokujiamini. Kila kitu alichokiumba Mungu alikibarikia. Hicho unachokiweka ni cha laana, kwa sababu kwanza unamsuta Mungu, unamkosoa kwamba alichokiweka hakijafaa, hakina mvuto. Unamfanya pia shetani aje mbele za Mungu na kumtukana Mungu kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe. Yaani kwamba shetani anakuja pale, macho ameyainua mbele za Mungu na kumletea kiburi na kumwambia sikia, ona unavipenda vya kwangu. Maana hayo yote yanatengenezwa kuzimu. Hayo yote usije ukazani kwamba viko duniani. Ni ishu ya kuzimu. Na hiyo yote ni kututenganisha na Mungu, ni kutuharibia, na kwa sababu tayari kashapewa kibali. Kwenye Mwanzo 3:15 na 16, Mungu alipoona kwamba mwanamke amekula tunda lile na hakuweza kutubu, akasema naweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mwanamke atakuponda kichwa na wewe utamgonga kisigino. Na nyoka anajua akipondwa kichwa atakufa. Ili aondoe mamlaka, wewe huna mamlaka, wewe mimi sina mamlaka, sina nguvu ya kuweza kumponda nyoka kichwa nikaweza kummaliza. Hiyo nguvu naweza nikiwa na Kristo tu. Kwa hiyo ili atugombanishe na Kristo, kitu cha kwanza lazima tu, ili niondolewe nguvu na uwezo wa kumponda, kitu cha kwanza lazima agombanishe. Kwamba nikimtukana Mungu, Mungu akageuka uso wake upande, Mungu akaamua kutoka na kuniacha, ndivyo ninavyokuwa niko dhaifu. Kwa maana anazungumza katika Yohana 15, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hatuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu Kristo hatuna chochote tunachoweza kufanya. Kwa hiyo na yeye anahakikisha kwamba lazima kwanza nimgombanishe na huyo Yesu Kristo. Ndiye aliye na uweza, ndiye aliye na nguvu, ndiye aliye na mamlaka, anaweza kuniponda kichwa, ndiye mwenye nguvu ya kuweza kuniponda. Na kwa hiyo ili nisipondwe, nahakikisha kwamba namuondolea uhusiano na mahali pa Yesu Kristo. Akiondoka, nabakia mimi ambaye siwezi chochote. Mimi na wewe hatufanyi kitu chochote, hatuna uwezo wowote, hatuna maarifa, hatuna hekima, hatuna ufahamu wowote. Na ndio maana hata mambo hayo yote yametukuta, na ndio maana hali hii tulionayo. Lakini tukiwa na Kristo, yeye ndio hekima, hata jinsi gani tunaweza tukajenga. Ndiye ufahamu, ndiye mwenye nguvu, ndiye nuru. Yeye ndiye anayeweza kutuonyesha kwamba hapa kimepungua, hapa kimeongezeka, nenda hivi, hapa utajikwaa, hapa utaanguka, inuka, endelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kumwaibisha Kristo, kwa kumuonesha kwamba wewe hufai, ulichonifanyia sicho, nikachukua vya shetani nikaviweka, vya shetani ambaye ni mlaaniwa, ina maana nailaani kazi ya Mungu, lakini pia najilaani mimi mwenyewe, najiwekea vitu vya laana mwenyewe. Kuanzia kichwani utakuta mwanamke kaweka vitu vya laana, usoni kaweka vitu vya laana, mpaka midomoni kwenyewe. Kwa sababu ya neema ya Kristo aliyekufa msalabani, tunaona kwamba sasa hivi Mungu katulia au kanyamaza. Lakini je, tunapojua kwamba unyakuo umekaribia, wakati wa kuja kwake Kristo kulitwaa kanisa lake liko karibu. Fikiria kwamba mlangoni unaweza karudi ukaingia mbinguni na vitu ambavyo hukutoka navyo kule. Mungu anaweza kukupokea, Mungu anaweza kukukaribisha kwake. Unaweza ukaingia kule mlangoni na vitu ambavyo vimetoka kuzimu. Hakuna, hakuna, usijidanganye. Haleluya, haleluya. Hawezi kuingia kule na kitu ambacho Yesu Kristo Mungu Baba hakukuumba, hakukushusha nacho. Utaingia kule ukiwa na vile ambavyo umetoka navyo, na Mungu ndivyo anavyotaka kwamba ukimheshimu na yeye atatuheshimu. Kuheshimu kwake kuko katika kumkubali kama vile alivyotuumba na kujua kwamba yeye alituumba na hivi vimebarikiwa na hivi ni vya thamani. Ukaheshimu, huko ndiko ibada, na hii ndio ibada yenye maana. Huu mwili ndio ibada ya kwanza, ndio ibada ya kwanza, mwili ambao Mungu aliuumba katika utakatifu, Mungu alioumba katika utukufu, Mungu alioumba katika usafi. Huu mwili ndio wa kwanza, ndio ibada anayozungumzia katika Warumi 12, na sio kuifuatisha namna ya dunia hii ambayo kila siku ina mavumbuzi. Anazungumzia katika Mhubiri 7:29, anasema Mungu ameumba mwanadamu katika unyofu, lakini kila siku anafanya mavumbuzi. Mimi nakumbuka kwamba nikiwa mdogo nilikuwa namuona dadangu akichukua kitana akaweka mafuta, akachukua nywele zake za kipilipili na mafuta akaunguza zikalala kidogo. Baada ya muda nikaanza kuona mambo ya kalikiti, na ndivyo yameendelea mpaka leo, vitu vingi vikiendelea, nywele zikibadilishwa, zikiwekwa hivi, zikiwekwa hivi. Hiyo yote ni kumtukana Mungu. Hatapokea mtu yoyote kule mbinguni kama huyu mtu atakuwa amebadilisha chochote. Na kama ulikuwa hujui hayo, huu ni ufahamu.
Na hii ni hekima, na kwa njia hiyo tunaweza tukajenga upya yale ambayo tuliyabomoa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kupitia ukuu na uweza wa jina la Yesu Kristo, ninashuka na kunyenyekea mbele zako, kuhani mkuu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Katika damu ya Yesu Kristo ninasogeza roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu katika upumbavu pamoja na mwanamke popote alipo na uzao wa mwanamke. Maana hakika tumebomoa sana, tumebomoa sana, tumebomoa sana Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tumekutia wivu kwa Kristo Mungu, tumekutia wivu kwa vile ambavyo ni najisi na vile ambavyo ni laana. E Bwana wa mabwana, tangu kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3:6, mwanamke aliona tunda linatamanika, akatwaa akala, akawa uchi. Hata leo tumetamani sana vile vya kutamanika, tumevikimbilia bila kujua kwamba ni laana kwetu wenyewe, ni kujikalisha uchi, ni kuwa mauti, ni kuingia kwenye mauti. Tumeua, tumeuvunja, tumeharibu, tumeangamiza vitu vingi, na kwa tamaa hiyo ya kutamani tumeendelea kuingia tamaa, na shetani ameendelea kuleta vitu vingi vya kutamanika. Lakini wakati mwingine tena neema ingaliko, maana Bwana unasema hata sasa nirudieni, Yoeli 2:12 hadi 14. Baba, tunakuja tukirudi kwa moyo wa kweli, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu naisikia maombi haya kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kila mwanamke, kwa damu ya Yesu, katika uovu mwingi wa tamaa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, tamaa ya macho ambao Mungu wa mbingu, kumbe nyuma yake kuna mauti, nyuma yake kuna uovu, nyuma yake Bwana wa mabwana yuko nyoka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakiri uovu huo na kuomba katika jina la Yesu toba, same uovu, futa hatia kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo ninaomba tena neema upya, ufahamu upya, hekima upya, na neno hili likapate neema kwa kila anayesikia, kwa kila anayetazama, kwa jina la Yesu, kwa mwanamke, kwa jina la Yesu na uzao wake. Roho ya kupanchi neno ninaivunja kwa jina la Yesu, naitoesha kwa damu ya Yesu. Roho ya giza, roho ya upofu ninavunja na kutoketeza kwa moto Roho Mtakatifu, na nyuza damu ya Yesu kwenye macho rohoni. Bwana wa mabwana, Roho Mtakatifu endelee kufuatilia hili neno. Mioyo migumu naivunja, shingo ngumu navunja, lakini roho ya unyenyekevu na upendo na upole na amani na kutii katika kusikia sauti yako, ili Mungu katika jina la Yesu, kila anayesikia na kila anayeona, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu akanyenyekee na kugeuka kwa jina la Yesu, na Mungu kafanye kupona kwa utukufu wa jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen, amen.